Tena kwa wakati mmoja, jambo ambalo limeishangaza dunia. Jana niliandika katika ukurasa wangu wa Instagram kwamba Irani inazidi kuishangaza dunia. Kwa nini kwanza Irani ashambulie mataifa mengine jirani na Israel na asipige moja kwa moja Israel, japo kaipiga Israel, lakini kwa nini asipige yani yenyewe Israel na Marekani na kaenda kupiga na washirika wa pembeni pembeni kama Qatar, sijui Falme za Kiarabu na sehemu kama hizo? Karibu sana.
Iran anachokifanya ni kuharibu mtandao wa Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati. Ukikumbuka mwaka 2024 na 25 mwanzoni, hapo katikati Israel alianzisha mashambulizi dhidi ya Iran ya siku moja.
Ndio. Ndio.
Iran alipokuja kujibu alimpiga Israel peke yake. Hata vita vya siku 12 Iran hakumgusa Saudi Arabia, hakumgusa Jordan Alimgusa tu Qatar baada ya Marekani kushambulia vituo vya nyuklia vya Iran.
Kabisa.
Kwa hiyo Irani anachokimaanisha sasa hivi ni kwamba anashambulia malengo ya Marekani, malengo ya Marekani katika eneo la Ghuba ya Uajemi, kwa sababu anayehusika kwenye hivyo vita moja kwa moja ni Marekani. Na Irani hawezi kumpiga Marekani moja kwa moja. Amini kwamba kurusha kombora kuelekea Washington au New York ni ngumu kwa sababu hana hizo ICBM kulingana na taarifa ambazo zipo ambazo zipo kwenye mitandao ya kijamii na hajawahi kuthibitisha kwamba ana makombora makubwa kama ya Kim Jong Un ICBM sijui na nani, yeye hana.
Ndio. Ndio.
Kwa cha msingi anachokifanya ni kwamba ni kuharibu udhibiti au rasilimali za Marekani katika eneo la Mashariki ya Kati ambapo kuna Israel, kuna Saudi Arabia, kuna Jordan, kuna Qatar, kuna nani ambao ni marafiki na Marekani ameinvesti pakubwa katika eneo kwamba kuna kambi za kijeshi nyingi zaidi nafikiri kuliko eneo lolote duniani.
Ambao ni marafiki wakubwa sana wa Marekani. Ndio.
Marekani ameinvest kambi nyingi za kijeshi pale. Sasa kwa sababu hatuwezi kukupiga wewe moja kwa moja, inabidi kwanza hasara uipate huku. Tukupiga hasara kwanza wanajeshi wako, rasilimali zako zilizoko hapa kwa namna moja ama nyingine, ili na wewe uweze kuingia hasara kubwa zaidi kama vile ambavyo wewe umetusababishia, licha ya kwamba we can say hawezi kuyataki mara moja moja kwa moja Marekani, lakini wanajeshi wa Marekani wanaweza kuwa ambao ni raia wa Marekani moja kwa moja. Kwa hivyo anaipiga Middle East yote kwa maana kwamba mataifa rafiki na Marekani, kwa maana kwamba yeye hawezi kuipiga Marekani moja kwa moja.
Ndio.
Anachokizingatia ni kwamba ni kuharibu rasilimali za Marekani katika eneo la Ghuba ya Uajemi moja kwa moja. Anazipiga zote kwa sababu Marekani be involved na Israel pia yupo ndani ya vita hivi.
Yupo ndani.
Yes.
Okay.